Mzungu leta apewe muda. Yaani sasa hivi tushachoka sisi, yani kama Simba, mashabiki wa Simba sasa hivi hatutaki tena muda, yani sijui bwana sio apewe sijui mechi zijazo, sisi hatutaki sasa hivi. Yani palipofika basi kama vipi ajapata boko aingie pale maana au basi.
Yaani ni kwamba mechi ya leo ni nzuri, tumecheza vizuri. Sidhani kama timu imecheza vibaya kwa sababu tunachoangalia ni kwamba timu inachezaje basi. Lakini sioni kama kila sisi mashabiki ni jambo la kupaniki kwa kupoteza mechi moja. Hapana, mimi sioni kama kuna sababu. Ukiangalia hapa asilimia 90 wachezaji wengi ni wapya. Wanahitaji kidogo wapate muda kuzoeana. Kwa hiyo siku zote mafanikio huwa hayahitaji haraka. Unaona, hata kwenye kutafuta katika maisha mafanikio huwa hayahitaji haraka, inahitaji watu wapewe muda. Tuangalie, kuna baadhi ya wachezaji hapa walikuja hapa Simba, akina Miquissone, akina Chama, walihitaji muda kidogo ndipo waweze kufanya nini, waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa kusema leo mchezaji umlete afanye vizuri leo leo ni kitu ambacho haiwezekani, hata kama ashakuwa ni mzoefu kiasi gani, ni kitu ambacho haiwezekani. Umeelewa?
Bwana, hatuna timu kutoka kati kurudi nyuma iko vizuri, lakini forward hatuna, na viongozi leo wamelijua, wametuletea mzungu. Mzungu hawezi kutupeleka kokote kwenye mashindano ya kimataifa. Timu iko vizuri kati kurudi nyuma, lakini kwenda mbele magoli yanakosekana, na sisi tunataka magoli. Huwezi ukapata point bila kufunga magoli. Forward tumekosa, forward tumekosa. Viongozi wametuangusha upande wa forward, lakini timu iko vizuri kati kurudi nyuma. Kiungo mkabaji Agbani bado atatuchomesha, labda pale Kanuti akiwa sawa timu itakaa vizuri, lakini kwa forward tunalia na forward. Mechi mbili tunacheza pasipo goli hata moja, magoli yanafungwa na viungo, forward hakuna.
Inabidi tutafute forward.